Habari wapendwa, mimi naitwa Anna Claire Shija na wakaribisheni sana katika channel hii. Na kwenye hii channel huwa tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na maendeleo, tunapeana moyo, tunapeana maarifa na tunaongezeana fursa mbalimbali za kutuwezesha kupata maendeleo zaidi katika maisha yetu, lakini kutuwezesha kupiga hatua zaidi katika maisha yetu ya kila siku. Nawakaribisha sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa fursa ya kuweza kuonana na nyinyi kupitia kwenye forum hii ya YouTube na kuweza kufikisha tena ujumbe mwingine kwa kadiri ambavyo nimepata nafasi ya kutafakari na kuona kwamba utakuwa ni ujumbe ambao una manufaa kwa wale ambao wataweza kuupata. Kwa hivyo nawakaribisha sana. Kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio unaiona hii channel, ninakuomba usupport channel hii kwa kubonyeza kitufe kimeandikwa subscribe, lakini pia bonyeza kitufe kimeandikwa notification ili uweze kuwa unapata videos kila wakati tutakapokuwa tumeshare. Lakini vile vile kama wewe ni mara nyingine unarejea katika hii channel, na kushukuru sana kwa kuendelea kutusupport, kutazama hizi video. Asante sana kwa kuendelea kupokea ujumbe, lakini ninakuomba kadiri unavyopokea ujumbe, tafadhali kaufanyie kazi pale ambapo unaona kuna kitu ambacho unahitaji kukifanyia kazi. Kwa hiyo tusichukue tu maarifa afu tukakaa nayo bila ya kwenda kuyaweka katika vitendo. Tujifunze, lakini pia tuende tukafanye utekelezaji ili matokeo chanya tuweze kuyaona. Nawakaribisha sana sana sana, na nimejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi kuhusiana na topic ya leo nitakao kwenda kushare nanyi. Na topic hii inahusiana na wale ambao tuna watoto au tunatarajia kuwa na watoto kwenye maisha yetu. Sasa iko misingi mikubwa miwili ambayo nilipenda kushare na wazazi na wazazi watarajiwa pia, ambayo ni muhimu wakaifahamu mapema na kuanza kuifanyia kazi kwa watoto wangali wakiwa wadogo, au hata kama wamefika sasa umri wakati labda wako shule ya msingi hata sekondari mwanzoni, bado mzazi unakuwa hujachelewa kujaribu kuinstill ama kuwawekea haya mafunzo hawa watoto, kwa sababu ni mafunzo ambayo yatawaimarisha sana katika maisha yao, yatakuwafanya kuwa ni vijana ambao wanaweza kujitegemea, ni vijana ambao wanaweza kujitafutia maendeleo, ni vijana ambao wataweza kupata mafanikio, ni vijana ambao watakuwa na mchango chanya katika maisha yao, katika maisha ya familia na katika maisha ya taifa kwa ujumla. Kwa hivyo, ili kuweza kumjenga mtoto, kuna msemo wa Kiswahili ambao huwa unasema mkunje samaki angali mbichi. Kwa hiyo hata kwa watoto ni vizuri wakapata haya mafunzo wakiwa bado watoto, na yakawasaidia wao kuweza kuyatumia katika ukubwa wao wanapokuja kuwa watu wazima, ili kuweza kuwafanikisha. Kwa hivyo nitakwenda moja kwa moja katika haya mambo makubwa mawili ambayo yatamjenga mtoto wako, yatamjenga kiujana wako, kuja kuwa mtu bora sana, kuja kuwa mtu wa mafanikio sana, kuja kuwa mtu muhimu ambaye anaweza kujitegemea na akaonyesha akaweza kutumia potential yake kwa ukamilifu, akaweza kutumia uwezo ambao Mwenyezi Mungu anakuwa amembariki nao, akaweza kutimiza kusudi la maisha yake kikamilifu. Maanake wakati mwingine tunakuwa hivi tulivyo labda kwa namna tofauti, ama tunashindwa kutimiza yale mambo ambayo tulikuwa tuna uwezo wa kuweza kuyafanya kwenye maisha yetu kutokana na malezi ambayo tumeyapata, kutokana na mazingira tuliyopitia, pengine wazazi hawakuwa na uelewa wa kutufundisha kwa sababu unajua mzazi, hakuna shule ya kumfundisha mzazi namna ya kulea mtoto wake, lakini tunajifunza tu kwa uzoefu na tunatumia huo uzoefu. Wakati mwingine uzoefu ule ambao tunautumia wa ujumla unaweza kuwa ni mzuri, lakini wakati mwingine unaweza kuwa sio bora sana. Kwa hiyo ukafanya kushindwa kutoa matokeo mazuri kwa yule mtoto anapo katika makuzi yake na kuelekea kuwa mtu mzima. Sasa jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana sana, mzazi ukaweza kulijenga kwa mtoto wako angali akiwa mdogo sana, ili kumuimarisha huyu mtu kuweza kupambana na mambo mbalimbali atakayoendelea kukutana nao katika maisha yake ya kila siku mpaka anapokuwa mtu mzima na hata anapokuja kuwa mzee kama atabarikiwa kuwa na umri mrefu, ni kumjengea upendo.
Lazima kumjengea mtoto upendo. Lazima mtoto akue akiamini kwamba wazazi wake au walezi wake wanampenda, wanamthamini, wanamuona yeye ni bora. Upendo unamjenga sana mtoto katika makuzi yake, hata katika akili yake kuweza kukua na kuweza kufanya mambo mbalimbali. Upendo. Lazima wazazi tujitahidi sana kuwaonyesha watoto wetu upendo. Sasa mara nyingine sisi wa Afrika upendo unaweza ukawa ni kidogo sana ama hata usiwepo kabisa katika tu malezi yetu traditionally. Ikawa zaidi ni kuadhibu, na ile inamjengea mtoto kuwa na moyo wenye hasira, moyo wenye chuki, moyo wa kuanza kujiona kwamba yeye hafai, yeye hana thamani. Na kama hajaona upendo kutoka kwenye familia ambayo yeye amekulia, basi ni vigumu hata yeye mwenyewe kujua namna ya kuexpress upendo, namna ya kuonyesha upendo kwa watu wengine hata atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo swala la upendo ni swala la muhimu sana ambalo tunatakiwa tujifunze sisi wazazi kuwaonyesha watoto. Upendo haumaanishi kwamba mtoto anapofanya mambo mabaya basi wewe umsifie tu, umfurahie tu eti kwa sababu unamuonyesha upendo. Hapana. Lakini upendo unamaanisha lazima ubalance, sio tu pia uwe katika upande wa kukosoa peke yake, upande wa kukaripia peke yake, upande wa kuonyesha alichofanya kibaya. Anapofanya kibaya arekebishwe kwa utaratibu, lakini anapofanya kizuri aonyeshwe kwamba pia amefanya kitu kizuri, na hata anapofanya kitu kibaya akaripiwe kwa namna ambayo au aadhibiwe kwa namna ambayo hata yeye atajua kwa kweli hapa nimekosea, na mzazi anao wajibu wa kuniadhibu. Kwa hiyo upendo unamjenga sana mtoto, unamjenga sana kijana, unamletea kitu kingine ambacho sasa nitakizungumzia hapo baadaye kidogo. Kwa hiyo lazima tuwapende watoto wetu, lazima tuwathamini watoto wetu. Unajua wakati mwingine sisi wa Afrika, si nitumie wa Afrika ama sisi wa Tanzania, huwa kuna baadhi ya watu na sio wote, kuna baadhi ya watu ambao huwa wanapenda kuonyesha upendo nje ya familia zao. Yaani mke wake, watoto, huo upendo anaouonyesha kwa marafiki unakuwa ni mkubwa sana kuliko ule anaouonyesha kwa mke wake labda na kwa watoto wake au ile immediate family yake, ndugu zake. Unakuwa upendo huo haupo, bali wale watu wa nje ndio wanakuwa ni wa thamani zaidi. Lakini mimi kupitia hii video ningependa kusema kwamba ni vizuri sana tukajitahidi kuonyesha upendo kwa watoto wetu. Hawa ni watoto wetu, na kwa namna moja au nyingine tunawajibika moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba wanaishi maisha ambayo wako salama, wanajisikia salama na yatawawezesha wao kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali katika hatua zote kwenye maisha. Kwa lazima kuwapenda, lazima kuwathamini. Hawa ndio familia yetu namba moja ya karibu kabisa. Hata wengine wote wakikimbia, tunaamini kabisa kwamba hawa watakuwa pembeni yetu, watakuwa karibu yetu katika kila hatua ya maisha na changamoto zote ambazo tutazipitia. Kwa hiyo umuhimu wa upendo kwa watoto siwezi kuhamasisha vya kutosheleza. Yaani I cannot emphasize enough kuhusiana na hilo, lakini ni muhimu tu tujue kwamba ni lazima. Na hata kama unajua wakati mwingine mtu unaweza kushindwa hata we mwenyewe kuonyesha upendo kwa watoto kwa sababu wewe pia hukulelewa kwa upendo. Lakini kuna mambo ambayo tunatakiwa tujifunze kuendelea nayo na kuna mambo mengine tunatakiwa kujifunza kuachana nayo, kwamba mimi pengine sikulelewa hivi, lakini sitaki niendeleze huu mlolongo wa jambo ambalo sio zuri kwenye familia yangu just because mimi niliona nikifanyiwa kutoka huko nilikotokea. Kwa hiyo tuvunje tamaduni ambazo sio nzuri, tamaduni ambazo hazijengi, na tujifunze tamaduni mpya ambazo sisi tunaweza tukaziendeleza ili hata baadaye sisi familia zetu zinavyozidi kupata matawi, basi waweze kuwa na kitu kipya tena cha kujifunza kukiendeleza katika familia husika. Kwa swala la upendo. Lakini mtoto akipendwa, mtoto akithaminiwa, mtoto akitunzwa vizuri, basi mwisho wa siku ataweza kujiamini. Kwa hiyo jambo la pili ni kumfundisha mtoto kujiamini. Yaani sijui niseme ni muhimu kiasi gani kumfundisha mtoto kujiamini, kwa sababu Watu wengi sana wanashindwa kufikia malengo ya maisha yao, wanashindwa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yao, sio kwa sababu hawana uwezo. Na hichi ni kitu ambacho nimekuwa nikikisema na nitaendelea kukisema. Watu wengi hawapati mafanikio sio kwa sababu hawana uwezo wa kupata mafanikio, lakini wakati mwingine ni kwa sababu hawakulelewa kuweza kujiamini. Wamelelewa kuamini zile sauti negative ambazo zinawaambia hawawezi, hawana thamani, hawana kitu chochote ambacho ni cha maana cha kuweza kuchangia katika maendeleo ya taifa, maendeleo ya jamii, hawana kitu chochote cha maana. Kwa hiyo wanakuwa wakiamini hivyo, yani zile sauti zinazosema mambo ya kutokuweza ndizo ambazo wameziruhusu kuziamini. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakiwa hawajiamini. Kwa hiyo manake hii sasa inamfanya mtu ashindwe kupata ujasiri wa kuweza kufanya yale ambayo angeweza kuyafanya kama angekuwa anajiamini. Na matokeo yake yana impact ya moja kwa moja kwenye maisha ya mtu, kwa sababu ataishi maisha ya kawaida, lakini kumbe angeweza kuishi maisha ya viwango vya juu zaidi kuliko anayoishi sasa hivi. Mchango wake kwenye familia yake utakuwa ni mdogo, lakini kumbe angeweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye familia yake. Mchango kwenye taifa kwa ujumla unakuwa ni mdogo, lakini sio kwa sababu anashindwa kuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye taifa, lakini ni kwa sababu amelelewa kushindwa kujiamini. Hajiamini, haamini katika ndoto zake, kwa hivyo ananyamaza nazo. Na ndio maana wakati mwingine nasema kwamba watu wengi wana mawazo mazuri, lakini kulitoa wazo, kulihamisha likaenda kuwa kitu halisi, ndipo watu wengi tunapokwama. Na wengi tunakwama ni kwa sababu ya kutokujiamini. Tunaokwama kwa kuogopa changamoto. Lakini unaogopa changamoto, ukiangalia sosi kubwa zaidi ni kutokujiamini. Kwa sababu kama ungeamini kwamba changamoto zitatokea, lakini ninao uwezo wa kupambana na hizi changamoto na zikatatulika na jambo langu likaweza kufanikiwa, basi ungeweza kuendelea kusonga mbele na lile jambo. Kwa hiyo tuwajengee watoto kujiamini tangu wakiwa wadogo. Naomba nitoe mfano wa nchi za wenzetu zilizoendelea. Kwa kweli watoto wanapewa fursa kuanzia ndani ya familia. Yaani sisi huku unakuta mtoto hata kumwamini abebe tu glasi arudishe jikoni, unakuwa humwamini, unamkataza kabisa kwa sababu unajua tu atavunja ile glasi. Lakini ungeanza kumwamini, lakini ukampa angalizo kwamba hiyo ni glasi, beba vizuri, usije ukadondosha, usije ukavunja. Ukamwamini hata kwa hicho, unakuta atabeba vizuri na akafikisha salama bila hata kuivunja. Lakini pale unakuwa umefanya kitu kikubwa sana cha kumfanya yule mtoto kujenga kujiamini. Wakati mwingine unaweza ukamtuma kitu, ye mwenyewe labda kikamtia hofu kwamba nitaweza kweli, lakini ukamwambia wewe fanya tu, unaweza. Na kweli akikifanya akiweza, tayari pale anakuwa amejenga kitu kikubwa sana ndani yake, angali akiwa mtoto mdogo. Kuna watoto wengine wanafeli masomo sio kwa sababu hawana akili za kufanya vizuri sana kwenye masomo yao, lakini ni kwa sababu labda alifeli mara ya kwanza, akapata gredi za chini, asilimia 30, asilimia 20. Hakupata mtu wa kumwambia kwamba unao uwezo wa kujisomea kwa bidii zaidi, au pengine hata kwa kuongezewa tuition kama ni slow learner, ni mtu ambaye anajifunza kwa polepole, kwamba ukifanya hivi una uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo angepata huyo mtu angejikuta anafanya kitu cha tofauti. Lakini kwa sababu hajapata mtu wa kumwambia chochote, yeye tayari anajijengea kichwani kwake kwamba yeye ni mwanafunzi wa kupata asilimia 20, asilimia 30. Ndio akili yake inapoishia. Na yeye anaanza kujenga kabisa kwamba mimi sina akili za darasani. Kwa hiyo inaendelea hivyo hivyo mpaka anakuja kumaliza, anafeli, anaishia hapo, anaamini kabisa kwamba yeye hawezi kitu. Kwa hiyo tuanze kuwajenga watoto wetu, kwa sababu taifa linaanzia kwenye familia. Taifa linaanzia kwenye ngazi ya familia. Kila mzazi akijipa jukumu, mzazi au mlezi akajipa jukumu la kuweka upendo ndani ya mtoto, lakini akamjengea kujiamini mtoto na kuto kutamka maneno ya kumuonyesha mtoto yule kwamba ni mjinga, hawezi, ni mpumbavu. Haya ni maneno ambayo wakati mwingine wazazi au walezi tunapenda sana kuyatumia, lakini tunashindwa kuelewa kwamba yana athari gani kwa yule mtoto tangu akiwa mdogo. Unavyoendelea kumtukana na kusema maneno mengine ambayo hayafai, unamjengea yule mtoto kuamini kwamba yeye hafai, kwamba yeye hana kitu chochote kwenye kichwa chake, hana akili, hatafanikiwa, anakuwa hivyo na ndio hayo yatakuwa ni matokeo.
Lakini ukimwekea kitu cha tofauti kwamba wewe unafeli masomo, lakini sio kwamba kwa sababu wewe huna akili. Wewe unayo akili, ila labda michezo imezidi, labda hupati muda mzuri wa kutulia ukajisomea, labda unahitaji kupata tuition. Ukamjengea kitu fulani cha kumwaminisha kitu tofauti na kile ambacho kinaonekana wakati huo. Halafu ukifanya hivyo uanze kuangalia sasa akifanya zile jitihada na kila mara, kwa sababu unajua kumjengea mtoto kujiamini au kijana kujiamini sio kitu cha siku moja. Ni lazima uwe consistent, ni lazima kila mara ujitahidi. Kila anapoonyesha kulegalega uendelee kumwaminisha kwamba yeye anafaa, yeye anaweza, yeye ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi na ni wa maana na ana mchango wa muhimu kwenye familia na kwenye jamii yake. Kwa ndugu zangu, naamini mpaka hapo tutakuwa tumepata ujumbe wa haya mambo makubwa mawili ambayo ni muhimu sana kumjengea mtoto kwa ajili ya maisha yake ya wakati huo, lakini na maisha yake ya baadaye akiwa sasa amekuwa mtu mzima. Tujitahidi ku play part yetu vizuri, tujitahidi kutokuwa bize tu na kazi, lakini tutafute muda wa kuwekeza pia katika kujenga wale tunaowalea na wale ambao ni watoto wetu kama sisi ni wazazi. Lakini pia kama ni kijana ulikuwa katika mazingira ya kutokujiamini, bado hujachelewa. Anza sasa hivi kujifundisha kujiamini, kwa sababu inawezekana kujifunza. Fanya yale ambayo unaona akili yako inakwambia huwezi, wewe fanya tu, kama vile yani ngoja tuone nini kitatokea nikifanya. Kwa hiyo lazima tujitahidi kufanya kile ambacho kinapasa, na naamini kwamba kwa haya mambo makubwa mawili tunao uwezo wa kuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa letu, sio tu sasa hivi, lakini taifa la baadaye, ambao hawa vijana wanaochipukia tunaowalea ndio hao watakwenda kushika nchi, watakwenda kushika kwenye nafasi mbalimbali. Kwa hivyo tuwajenge vizuri ili matokeo huko mbele yaweze kuwa mazuri zaidi. Kama umependa huu ujumbe, kwanza nikushukuru sana kwa kuangalia mpaka video hapa mwishoni. Kama umependa huu ujumbe, naomba ubonyeze like hapo. Tafadhali nipe komenti yako, umeonaje ujumbe, kuna kitu umejifunza. Lakini pia naomba ushare na watu wengine ili waweze kupata ujumbe huu. Huwezi kujua sehemu fulani kuna kijana ambaye angeweza kupotea, maisha yake yakawa mabaya, lakini kutokana na mzazi wake au mlezi wake kusikia huu ujumbe, ikawa imemsaidia kumjenga na yeye akaja kuwa bora zaidi kwa ajili ya familia yake na taifa lake hapo baadaye. Nawashukuru sana na mara zote nawatakia mafanikio.